Shukran kwa kuendelea kusalia nami mtazamaji. Na licha ya serikali kutoa hakikisho la kugharamia 100% ya karo ya sekondari, imeibuka kuwa baadhi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 KCPE bado hawajajiunga na shule za upili. Juhudi za wanafunzi wanaotoka katika familia zisizojiweza kutimiza ndoto zao zinayumba kutokana na ukosefu wa karo ambayo inahitajika shuleni. Mwanahabari Grace Ng'ang'a anatuarifu.
Huku serikali kupitia Wizara ya Elimu ikishinikiza mabadiliko ya 100% kutoka shule za msingi hadi sekondari, wiki 4 tangu wanafunzi wasajiliwe kidato cha kwanza kote nchini, maelfu ya wanafunzi bado wamekwama nyumbani kutokana na changamoto za kupata karo za shule. Kaunti ya Isiolo ni mfano mmoja wa kaunti ambazo wanafunzi na wazazi wametoa wito kwa serikali ya kaunti na mashirika mengine husika kuingilia kati na kusaidia wanafunzi kujiunga na shule za upili. Christopher Namuko, mvulana mwenye umri wa miaka 15 ambaye alienda kwenye mitandao ya kijamii kutafuta usaidizi, hatimaye alipata msaada na kwa sasa amejiunga na shule ya upili ya Isiolo. Licha ya kupata alama 177 hajafa moyo kuendeleza masomo yake, dua ambayo ilimvutia gavana wa Isiolo Ibrahim Guyo na kumfadhili masomo yake kwa miaka 4.
Niye shida pia, hata karo ya shule siku hata napata. Walimu tu kila siku wananiambia tu deni yako imefika fulani. Naambia tu italipwa. Huyu mama ndo anilipia mtu. Ile kidogo anapata analipa jioni, ile anapata tunakula hiyo.
Kwengineko, wanafunzi 31 waliokosa uwezo wa kujiunga na shule ya upili walipata ufadhili wa masomo kutoka shirika la Fecto, ambapo mwanzilishi wake Ndogo Nyoro kutangaza kuwafadhili wanafunzi waliofuzu kujiunga na mpango huo.
It's quite unfortunate and it's a very sad situation that we have students even having 410 marks, 408, 406, 401 that were wasting away in the village. They had already hit a dead end.
Miongoni mwa waliofanikiwa ni Rosalia Nekesa kutoka kaunti ya Bungoma aliyepata alama 364. Wengine ni kama vile Joy Wanjiru kutoka Kayole aliyepata alama 408 na Iftar Abdullahi aliyepata alama 389, wakiwa na matumaini ya kuafikia ndoto zao za maishani.
Sometimes I had to go to school walking while others are traveling with bus. Sometimes I used to go to school hungry, but that didn't stop me from working hard.
Nimejaribu kama mzazi kutafuta, lakini imeshindikana kabisa. Nikajaribu kutafuta usaidizi, nimetafuta kwa usaidizi tofauti tofauti kama Wing to Fly ya Equity, KCB, elimu, lakini hakupata bahati.
Mtoto akiwa na mzazi tu anangojea. Sasa anangojea tu ajui kama si Affecto, hakika huyu mtoto mimi singemuingiza secondary. Angekata kama ni ile unaona sasa mtoto tu akule akunywe anakaa.
Wanafunzi wote watajiunga na shule ya upili wiki ijayo baada ya kupewa hundi. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, ni miezi 6 tangu Wakenya